Yes, wahenga wanasema kwamba penzi kitovu cha uzembe. Huu ni usemi ambao una reflect moja kwa moja tukio ambalo limetokea siku ile ya jana katika mitaa ile ya Italia kwa upande ule wa SARAH TZ. Bwana, hii ni habari nzito kwelikweli ambayo imetokea katika upande ule wa SARAH TZ na upande ule mzima wa Harmonize Konde Boy mjeshi la Jabu Abdulkahali Tembo. Bwana, hii ni habari ya moto. Hivyo basi kisha mtoto kaka na mtoto mjomba aje aone kile kitu ambacho unakiona, kile kitu ambacho unakisikia kutoka kwenye hii channel pendwa kwelikweli ya East Vines. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe, utafanya wewe karibu na sisi na sisi tuko na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto kwelikweli ambayo tunakumhusisha Harmonize na pia vile vile tunakumhusisha ex wake wa zamani ambaye amemtoa katika maisha moja kuelekea katika maisha mengine ambaye ni SARAH TZ. Bwana, watu wengi wanamfahamu SARAH TZ ambaye ni mwanadada yule kutoka pale nchini Italia, amekuwa na mapenzi ya dhati kwelikweli na msanii yule wa TZ ambaye ni Harmonize jeshi la Jabu Abdulkahali Tembo. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea siku ile ya jana ikionyesha wazi kabisa kwamba siku ile ya jana SARAH TZ ameweza kutimiza umri kadhaa, yani amekuwa akisherehekea birthday party yake katika mitaa ile ya Italia, katika nyumbani kwao pale mitaa ile ya Italia. Sasa tuna wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakimuishi Sara, wakimuishi katika peji mbalimbali, amekuwa wakimuishi katika peji mbalimbali katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao ule wa Instagram. Lakini tuna wazi kabisa watu wengi mashuhuri wameweza kumuishi SARAH TZ katika kusherehekea sikukuu yake hiyo ya kuzaliwa ama kumbukumbukizi yake hiyo ya kuzaliwa. Naenda kukwambia mbele kwamba Sara ametimiza miaka mingapi, lakini tu uvumilivu kidogo nikupe mkasa ambao umetokea siku ya leo mpaka umepelekea SARAH TZ kumwaga machozi kwelikweli katika siku yake ile ya kuzaliwa siku ile ya jana. Na chanzo ambacho kimetokea mpaka SARAH TZ ameweza kumwaga machozi, chanzo ni chenyewe ni Harmonize Tembo la Jabu Mkali ndiye amesababisha mpaka SARAH TZ ameweza kumwaga machozi kweli kweli, ukizingatia siku ile ya jana ni siku yake ya furaha kweli kweli katika mitaa ile ya Italia. Basi siku ya jana SARAH TZ amekuwa akisherehekea birthday party yake hiyo katika mitaa ile ya Italia, lakini tuna wazi kabisa watu wengi wamekuwa wakimuishi, lakini kitu ambacho kimetokea bwana ni kwa upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wamekuwa wapo nyuma kweli kweli na hawajaona mchango wowote wa SARAH TZ katika maisha ya halisi ya Harmonize na maisha halisi ya familia nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine unaweza kugundua kwamba Harmonize siku ya jana hajaweza kutoa pongezi, hajaweza kumwishi mpenzi wake zamani huyu ambaye ni SARAH TZ. Ukizingatia SARAH TZ ndio mwanamke wa kwanza aliyemtoa Harmonize kutoka katika lebo ile ya WCB na kumfanya mpaka aweze kuanzisha lebo yake nyingine kabisa ambayo ni Konde Gang Music Worldwide na kumpa maisha ambayo sasa hivi Harmonize yuko nayo katika mitaa ile ya Konde Gang katika nchi ile ya Marekani. Bwana Harmonize maisha yake halisi kiuhalisia yametolewa na binadada huyu SARAH TZ, ndiye mwanadada ambaye amekuwa akiplay part kubwa sana katika maisha ya Harmonize, kwa sababu yeye ndio mwanamke ambaye amekuwa akimuongoza Harmonize kufanya vitu peke yake peke yake, yani kutokuwa na kujali kundi ama kutojali na kujali lebo ya WCB na kumfanya mpaka aweze kuanzisha lebo nyingine ya Konde Gang na kumpa hela nyingi kweli kweli, ili mradi tu aweze kuanzisha lebo hiyo ya Konde Gang. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba SARAH TZ ana mapenzi ya dhati, na wiki moja nyuma SARAH TZ alikuwa akienda live katika upande wake ule wa Instagram na watu wamekuwa wakimhoji maswali mengi mengi kuhusu swala la yeye SARAH TZ kurudi Tanzania na yeye SARAH TZ kuwa na mapenzi ya dhati kabisa na upande ule wa Harmonize. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakimuuliza kwamba lini atarudi Tanzania na lini atakuwa mapenzi yake atarudi kwa upande ule wa Harmonize. Lakini SARAH TZ ameweza kusema kwamba siku sio nyingi, yani ndani ya mwaka kesho anaweza akafika katika nchi ya Tanzania, na pia vile swala la mapenzi yake yeye na Harmonize pindi tu atakapofika katika nchi ya Tanzania basi ndio atakapoamua kwamba aweze kuwa na Harmonize ama kutokuwa na Harmonize. Lakini mpaka atakapofika Tanzania ndio atapata jibu sahihi kwamba awe na Harmonize ama asiwe na Harmonize. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba SARAH TZ anampenda kweli kweli Harmonize, lakini Harmonize kwa upande wake unavyoonekana yeye ana time kabisa na SARAH TZ. Na mashabiki hata wa Harmonize, kuna baadhi ya mashabiki wengine wamekuwa wakisema kwamba Harmonize aachane na Sara kabisa kwa sababu ashapita na matapishi anarudi tumboni. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba mashabiki wengine wanasupport kuwa SARAH TZ arudie na Harmonize, lakini kuna mashabiki wengine wanasupport kwamba Harmonize aachane kabisa na SARAH TZ na mwache aende zake na maisha yake. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba SARAH TZ anampenda Harmonize kwa kiasi chake, lakini Harmonize yeye kama yeye aoneshi kabisa hisia za dhati kabisa kutoka upande wake yeye wa Harmonize na kwenda upande ule wa SARAH TZ. Lakini ukiangalia kwa makini ndio SARAH TZ ndio mtu ambaye amesababisha mpaka Harmonize amefika hapa alipo, lakini Harmonize ana time kabisa na SARAH TZ. Sasa ukiangalia kwa upande ule wa Instagram, watu wengi wamekuwa wakisubiri kuona wazi kabisa kwamba kwenye page ya Harmonize labda Harmonize huenda atamposti na kumwishi SARAH TZ katika page yake ile ya Instagram, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Yani Harmonize ameweza kukausha kabisa kabisa na hajaweza kumposti SARAH TZ kuanzia jana mpaka hivi leo tunapoongea na wewe, hakuna post yoyote katika upande ule wa page ya Instagram ya Harmonize wala page yoyote ambayo inahusiana na Konde Gang wakimuishi SARAH TZ, ukizingatia wao peke yao ndio wametolewa na SARAH TZ. Bwana, hichi kitendo kimemuuma sana SARAH TZ na kimemtoa machozi kwelikweli, ukizingatia kwamba SARAH TZ alikuwa akitegemea kwamba atawishiwa na mtu ambaye alikuwa akimpenda na mtu ambaye alimbatiza jina kwamba yeye atakuwa akiitwa Sara, lakini mbele kule AKTZ, ikimaanisha kwamba ana mpenzi kutoka Tanzania. Lakini ukiangalia kwa kitu chote ambacho amefanya SARAH TZ, amekosa kitu kimoja tu, kuishiwa na Harmonize katika peji mbalimbali na kuishiwa katika birthday party hiyo ya katika mitaa ile ya Italia. Sasa SARAH TZ anatimiza miaka mingapi? SARAH TZ anatimiza miaka 31 kamili. Siku ya jana ameweza kutimiza miaka 31 kamili katika mitaa ile ya Italia, na inaonyesha wazi kabisa SARAH TZ ni mdada kidogo ambaye anajielewa, ni mdada ambaye anafanya biashara zake kwa kiasi chake, na pia vile ni mdada ambaye anatoka kwenye familia ya kitajiri kweli kweli, ukizingatia na wadada ambao wapo hapa Bongo Dar es Salaam wamekuwa ni wadangaji, lakini mapenzi ya kweli wanakuwa hawana. Hivyo basi SARAH TZ ameweza kutoka machozi kweli kweli, akizingatia kwamba labda huenda Harmonize na peji nzima yake ya Instagram ama page nzima za Konde Gang Music Worldwide wakimuishi kutoka kwenye familia hii, lakini yeye kama yeye SARAH TZ amechungulia kwenye katika akaunti ya Instagram ya Harmonize ameona peupe, lakini amechungulia katika akaunti ile ya fans ya wa Instagram wa Harmonize ameona peupe, amechungulia na page ile ya Konde Gang Music Worldwide ameona ni peupe kabisa, yani hakuna tofauti yake hata moja. Hivyo basi siku ya leo ameweza kutoa machozi kweli kweli, amekuwa akienda Insta live muda sio mrefu, yani masaa machache nyuma amekuwa akienda live na amekuwa akilalamika kweli kweli kwamba yeye kama yeye amekuwa akitegemea labda Harmonize ataweza kumwishi birthday girl huyo katika page zake hizo za Instagram, lakini mambo amekuwa si ndivyo sivyo, na ameweza kuonesha kulalama kweli kweli na kuchukizwa kweli kweli kwa kitendo hicho, na ameonyesha kabisa kwamba Watanzania wapo kimaslahi, hata wanaume wapo kimaslahi. Hivyo basi wapendwa wa kweli wao hawana kabisa kabisa, wapo kimaslahi. Hivyo basi swala hilo SARAH TZ na ameweza kumuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize yupo kimaslahi, ndio maana ameshindwa kumuishi mpenzi wake huyu wa zamani ambaye ni SARAH TZ. Lakini kuzingatia kwamba wawili hao hawana ugomvi wowote, lakini ndio kama hivyo Harmonize ameweza kumkaushia na hajaweza kumuishi katika birthday party yake hiyo SARAH TZ. Hivyo basi kama mdau, kisha ndio comment yako kuhusu swala hili, ni kwa nini Harmonize hajaweza kumuishi birthday girl party huyo katika birthday yake hiyo. Lakini pia vile vile kisha like na share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, I'm out. Peace. Next time tukutana, I'm out.